Kama unavyojua, yeye ni mwanzilishi wa masuala ya mawasiliano na ilikuwa wakati wake ambapo alianzisha kurugenzi ya mawasiliano na ametoa mchango mkubwa sana katika kutengeneza hivi sasa hivi hizi idara za mawasiliano. Alikuwa muumini kwamba serikali lazima ijieleze, ieleze mafanikio yake, na utakumbuka wakati ule mwaka 2003 alitoa hotuba ambapo alisema serikali lazima ijenge uwezo wa kueleza kazi zake na shughuli zake. Hapo hapo alipendekeza pia kwamba serikali ijenge mahusiano na media. Ni wakati wake ambapo yeye kama mwandishi wa habari alitaka sana kuwa na mahusiano na media, akaishauri media kwamba iwe inajiendeleza, inasoma, inajua nini mambo ya serikali. Kwa hivyo mchango wake mimi naweza kusema hilo kwenye mawasiliano, lakini ana mambo mengi kama unavyojua.
Na wewe ulikuwa mkurugenzi wa mawasiliano wa kwanza pale Ikulu, labda ni mambo gani ambayo mnaweza kusema hili tulilianzisha na leo tunaona lina manufaa makubwa mpaka kwa kizazi hiki?
Ndio kubwa ni kama hivyo unasema, ile dhana ya kwamba kuwe na mawasiliano na kila idara. Alishawishi kwamba kila idara iwe na mtu wa habari na mtu wa mawasiliano. Mimi nadhani huo ndio mchango mkubwa ambao mimi nilimsaidia kutekeleza, lakini ilikuwa ni yeye ambaye ilikuwa ni muono wake. Na sasa hivi unaona karibu kila idara kuna idara ya mawasiliano, idara ya habari, na mawasiliano ni mazuri zaidi.